Hakuna hata mmoja amelazimishwa kugombea nafasi iliyopo. Na mimi mkurugenzi, naomba wapeni semina hawa wajue mipaka yao, wajue mipaka yao, wasije kusema hapa tukimaliza mkurugenzi wa printie kila mtu dokumenti yake ajue majukumu yake. Mwenyekiti wa kijiji, mara nyingi hamkai ofisini, mnaachia wajumbe ndio wanakaimu nafasi, mnakuwa busy. Lazima mjumbe ujue nafasi yako. Wenye wajumbe wa vitongoji na vijiji, nyie sio madalali, unadhalilisha nafasi ulionayo. Wewe unakuwa dalali wa ardhi, dalali wa viwanja, dalali wa maeneo, sio kazi yako tuliyokutuma. Kama unataka udalali, achia nafasi yetu. Mwambie mimi nataka nibaki na udalali wangu, chukueni nafasi yenu. Maendeleo yoyote ya kijiji washirikisheni wananchi. Kamati za ujenzi, kwenye pesa zikija za kijiji za miradi, mnaungana nyewe wenyewe, wananchi wanaona msingi hawajui chochote. Pesa zikija za miradi mnakuwa wachungu, mnajitenga hivi fulani, yani mnakuwa wakali. Ukipigiwa simu, bwana niko busy, tumeshanunua. Yani mshirikishaneni, zile ni pesa za Samia amezileta kwa ajili ya wananchi. Hata nyie mnavyokuwa mnateresha ngoma, si mnachangiana, mnasomeana mapato na matumizi. Bwana tumechanga shilingi ngapi? Mjomba anasimama pale, mnamuita koro, tumekusanya milioni 3. Inasoma. Sasa kama pesa za ngoma mnashirikishana, kwa nini pesa za serikali mshirikishane? Naomba niwaombe sana ndugu zangu, inawezekana nafasi uliyoipata ikawa kiti cha moto ukajutia. Inawezekana nafasi uliyoipata umeipata, usipoitumia ikawa ni maisha yako ya kuelekea jela. Na mimi nawaambia tutawafunga kabisa, mamangu mwanamke, tutawafunga, tutapimana, tutapimana kwa uwezo. Yaani hatutaki wewe uwe mwenyekiti wewe wa kutembea pale mtaani. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wekeni utaratibu, acheni tamaa, acheni ubinafsi. Tangulizeni mbele vitongoji, tangulizeni mbele vijiji, tangulizeni mbele maslahi ya wananchi. Mkae mjadiliane pale, mali iliyopo itumike kwa wote. Sio nakuta mwenyekiti una watu wako. Mwenyekiti wewe ndo na support watu wanaoiba mbao, watu wanatorosha korosho. Anayetoa taarifa mnamshughulikia. Sasa wewe umeenda kushirikiana na mwizi au na serikali? Hiyo nafasi ndugu yangu ni kama kiti kwenye treni ya mwendo kasi. Unakata wewe leo 15,000 unafika Dodoma, unashuka mwenzio anarudi nayo hadi Morogoro. Kwa hiyo utambue kwamba upo leo, kesho unaweza usiwepo. Usipokuwa makini ukaenda na pupa sasa, hata Krismasi unaweza usile ukiwa mwenyekiti wa kijiji. Mimi sasa hivi macho yangu yote kila kijiji, kila kata, kasikilizeni wananchi, kahudumieni wananchi.